Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mtakatifu Mungu wangu, ninakushukuru kwa matendo makuu ya ajabu ambayo unayatenda kila itwapo leo kwa ajili ya maisha yetu. Hakika wewe ni Mungu mzuri uliyetupenda upeo na kuyagharimu maisha yako kwa ajili yetu. Ulipata mateso, ukadharauliwa, ukaachwa uchi. Umetendewa vitu vya ajabu Bwana ambavyo sisi tusingeweza, lakini wewe Mungu ukayachukua nafasi yetu kwa ajili ya kutufanya sisi kuwa wana wa Mungu. Tunasema asante kwa kutuokoa. Na muda huu nimesimama mbele ya wajoli wako Bwana, naomba neno lako unene nasi, uyafungue masikio yetu ya ndani, tupokee na kuyafanyia kazi maneno yako. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba, amen. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao hawanifahamu au ni mara yao ya kwanza kuniona, najulikana kwa majina ya Mwami Amuri Mangala. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kutufikisha siku kama ya leo, na kwa ajili ya neno la Mungu pia ninashukuru uongozi wa kanisa kwa kunipa nafasi ya kuweza kusimama kulilisha kondoo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo Mungu amekuwa na kusudi nasi tena tuweze kuongea maneno yake machache ambayo yanatufaa sana kwa safari yetu ya kwenda mbinguni. Sema amen. Niombe watakaokuwa tayari kwa ajili ya kusoma tusaidizane. Walio na Biblia tuziandae Biblia zetu, tufungue katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 5. Ufunuo wa Yesu Kristo kupitia Yohana sura ya 2 mstari wa 5. Aliye tayari anaweza akasoma.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Leo tutakwenda kujifunza neno kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Hilo ndilo neno la Bwana ambalo amekuwa na kusudi kwa maisha yetu na kwa siku ya leo, ili aweze kuongea na kanisa lake. Kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu. Wapendwa wa Bwana, kama tulivyo hivi tunajua kwa nini tuko hapa, lakini pia tunaitwa Wakristo kwa sababu tulinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Na kila mmoja ana matumaini ya kunyakuliwa siku ya mwisho. Lakini katika safari hii mna mambo mengi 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 tunayoyapitia hapa chini ya jua. Na hayo mambo mengi yanasimama kama changamoto kwetu sisi kwa kupiga hatua nzuri na wengine kushindwa kupiga hatua nzuri kwa ajili ya kukamilisha safari hii tuliyonayo ya kwenda mbinguni. Na kwa sababu hiyo ndiyo maana neno hili limekuja kwetu. Maana unavyojizania kumbe sivyo.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Watu wengi wanajifikiria wako vizuri, lakini kuna watu wengine akimuona mtu fulani anasema yule mtu ana matatizo. Mimi nakumbuka kuna mtu niliwahi kumshuhudia, akaita mtu mwingine akasema, jamaa yule ni ndugu yako au ni nani? Akasema tunafahamiana tu kwenye huduma. Akamwambia nitahitaji kumuona. Na alipomuona yeye kwa macho ya ndani aliona yule mtu alikuwa na matatizo mengi sana. Akamwambia yale matatizo yake. Lakini yeye muhusika hakuwa anafahamu chochote. Na ndivyo tunavyoishi katika maisha ya kiroho. Ndio maana maandiko yanasema, nafikiri ni kwenye Luka kama sijasahau, ajizaniaye kuwa amesimama na angalie asianguke. Ni Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 12. Ajizaniaye kuwa amesimama aangalie asije akaanguka. Maana vile unavyojijua wewe, kumbe yupo anayekujua zaidi ya unavyojijua. Bwana Yesu atusaidie. Na neno hili ni Mungu mwenyewe ambaye alikuwa akiongea. Anasema kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Katika somo hili tutajaribu kuchambua maneno mawili tu kwa kulielewa somo hili. Neno la kwanza tutaangalia kukumbuka, na neno la pili tutaangalia kutubu. Tukianzia na neno hili la kwanza, kuna ainisho nyingi yanayohusiana na neno hili kukumbuka. Ainisho mojawapo tunaweza tukasema kwamba kukumbuka ni hali ya kuweza kutambua jambo uliloona au ulilowahi kuliona au kulisikia. Hali ya kuweza kutambua kitu ambacho kilipitika au jambo uliloliona au ukalisikia. Lakini pia kukumbuka ni kuendelea kufahamu. Umejifunza kitu fulani, lakini baadaye, kwa mfano wa wanafunzi, unapofundishwa baadaye mtihani unakuja au maswali yanakuja. Unapoulizwa maswali kulingana na kile ulichofundishwa, ukipata kukumbuka hapo unaendeleza ule ufahamu. Ina maana unatunza ile kumbukumbu, ndio ufahamu wako. Na ndicho kinachomsaidia mwanafunzi mzuri kupasi, kwa sababu anakumbuka, anaendelea kuhifadhi ule ufahamu wa kile alichokifundishwa. Lakini pia kukumbuka tunaweza tukasema kwamba ni mchakato wa kufufua au kuleta ufahamu wa matukio ya awali au uzoefu fulani uliokuwepo au taarifa. Nafikiri huo ndio ufafanuzi wa neno kukumbuka. Neno letu la pili ambalo ni kutubu. Tunaposema kutubu ni kugeuka. Kutubu ni kugeuka au kuacha. Ina maana hivi, ukimwambia mtu utubu, unataka kummaanishia huyo mtu kwamba ageuke, aidha aache. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Bwana Yesu atukuzwe. Tunasema kutubu ni kuacha au kugeuka. Hapa nitoe ufafanuzi kidogo.
Maana watu tunaelewa tofauti tofauti. Wapo watu ukisema kwamba tubu au kutubu, yeye anafikiri ni kuungama, kwamba nimeambiwa nitubu, uanze kueleza yale maneno, mimi nilifanya hiki, nilifanya hiki, au kuomba msamaha. Wengine wanafikiri hivyo kwamba kiambiwa kutubu eti uanze kuomba sasa msamaha. Hapana. Kutubu maana yake ni kuacha, na neno hili ndilo linalotangulia kuomba msamaha, kwa sababu kutubu ni amuzi ya wewe umeamua kujitenga na kile kitu ambacho labda ni tatizo kwako. Kwa mfano, labda una tabia ya kuchonganisha. Sasa labda kuna mtu anayekushauri sana, au wewe mwenyewe tu umeamua kwamba hii tabia sio nzuri, inabidi niachane nayo. Ukifanya hayo maamuzi, hapo mbeleni tutaangalia kitu kimoja kwako. Hatutaangalia hatua ya wewe kwenda kuomba msamaha, hapana. Kwanza tutaangalia matokeo. Ina maana matendo yako. Je, kweli huyu mtu amebadilika? Na ndio maana wengine tukiwa tunamfahamu mtu kwa tabia zake labda mbaya, na akiamua kuziacha, akiamua kutubu au kugeuka, baadaye watu wanaanza kusema, yule jamaa amekutana na nini? Mbona amebadilika sana? Kama vile walevi wakikutana na Mungu na kuokoka, utawakuta wamebadilika katika mambo mengi. Hawanywi pombe tena. Wakati mwingine walikuwa wakivaa nguo chafu chafu sana, lakini utaanza kuona wanavalia nguo nzuri. Kwa hiyo matendo au matokeo ya zile hali walizokuwa nazo zikitoweka kabisa, hayo mabadiliko ndivyo tutakavyoyashuhudia. Kwa hiyo huko ndiko kuacha au kutubu. Ina maana unapofanya maamuzi katika moyo wako kuachana na kitu kibaya ambacho kilikuwa kimekutawala wewe, kila wakati ukitamani kukifanya na ukaamua kuachana nacho, hatua ya baadaye kama ni matengenezo utakwenda kuomba msamaha, kwa sababu kuna kitu ambacho kimetokea ndani mwako. Lakini wapo watu wengi ambao hawaenendi katika utaratibu ulio sahihi. Nikitoa mfano mmoja katika Biblia, Yesu alipokuwa akiendelea kuwafundisha watu, kuna mwandishi mmoja ambaye alikuja kwake akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamjibu mwandishi na kumwambia kwamba ndege wana viota na mbweha wana pango, mwana wa Adamu hana pa kukilaza kichwa chake. Yesu aliona katika maisha ya huyo mtumishi ambaye alikuwa mwandishi kwamba alitamani kumfuata, lakini bado maisha yake yalikuwa hayajaachia mambo yaliyokuwa yamemtawala. Maana Mungu ni mtakatifu, Yesu Kristo ni mtakatifu. Asingeweza kuingia ndani ya huyo mtu wakati bado kuna vitu vya giza vimemtawala. Kwa hiyo huyo mtu alifanya haraka, alichotakiwa ni maamuzi ya ndani ya kuachana na njia zake ili ampe Yesu nafasi. Bwana Yesu atukuzwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu wetu anaangalia, je, Umegeuka? Je, umeacha njia yako? Je, umetubu? Kama umetubu, ndipo yeye atapata nafasi ya kukaa kwako. Na kama wewe unaenda kwa sababu wanadamu macho yao hayaoni kama Mungu anavyoona, niseme unajifariji tu mwenyewe, kwa sababu huwezi kumficha Mungu kwa jambo lolote. Kama vile tunavyojiona sisi tumejisitiri, lakini Mungu aonaye sirini anatuona tulivyo kabisa. Kwa hiyo maisha yetu katika Ukristo, Mungu ndiye anayeshuhudia tunavyoenenda, lakini sisi tuna nafasi ya kuonyeshana yatupasayo. Bwana Yesu atukuzwe. Naomba msomaji asome kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9.
Waraka wa kwanza wa Yohana,
Sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9.
neno la Mungu linasema, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Bado wa tisa.
Soma na wa 9. Yeah.
Wa tisa inasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Amen.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Tukiamua kuwa na mabadiliko katika maisha yetu, Mungu aonaye sirini ataona, na tukiziungama dhambi, yeye ni wa haki, atatusamehe na atatusafisha kabisa. Sasa kuna swali ambalo hili ni muhimu kwa kila mmoja kujiuliza kulingana na somo letu. Maana somo linasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Swali letu linakuja, ni wapi ulikoanguka? Maana hatutasema tu kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Inawezekana haufahamu kwamba umeangukia wapi. Swali hili litatusaidia kwa majibu yatakayokuwepo. Ni wapi ulikoanguka au ulikoangukia? Nimesema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 12, neno la Bwana linasema kwamba ajizaniaye kuwa amesimama aangalie asije akaanguka. Maana ndivyo tulivyo sisi wanadamu. Mara nyingi tunaishi kwa kujizania kwamba tuko hivi, lakini kumbe hatuko hivyo. Sasa tuangalie ni wapi tulikoangukia au ni wapi ulikoangukia, ili uyajaze yale mambo ya pale mbele, ili utubu. Ni wapi ulikoangukia? Wapo watu ambao wanaitwa Wakristo, watumishi wa Mungu, na wanajizania kuwa wamesimama, lakini kumbe wameanguka, na wameangukia uzinzi au uasherati, na wanajizania wako vizuri kabisa.
Na huku tunaendelea kuchapa kazi ya Bwana. Bwana Yesu atuhurumie. Biblia inasema ajizaniaye kuwa amesimama aangalie asije akaanguka. Nina kumbukumbu, kuna mtumishi mmoja ambaye matokeo yalimdhihirisha wazi kwamba alikuwa mzinifu. Alikuwa mtumishi tu mkubwa katika kanisa na alikuwa na mke na watoto. Lakini kwa upande wake yeye aliona bado kuna mambo ambayo hayajakamilika. Maana alikuwa amewazaa watoto wa kike tu. Alikuwa hajazaa mtoto wa kiume. Lakini siku zilikuwa zimeshafanya hatua kubwa, alikuwa hana matumaini tena kuzaa na mke wake. Huyo mtumishi kumbe akachukua mbinu yake yeye ya kujiongeza. Akawa na mwanamke wa pili. Hakumuoa kwa utaratibu ili ajulikane ana mke wa pili. Alikuwa akienda kwa siri tu. Lakini kwa sababu Mungu hafichwi, na Mungu akiamua kukuaibisha atakukuaibisha tu. Huyo mtumishi matokeo ndiyo yaliyokuja kudhihirisha wazi kumbe yeye ni mzinifu. Yule mwanamke akawa na ujauzito. Familia ikamwandama ikamuuliza, mimba imetoka wapi? Mimba imetoka kwa mwanaume. Mwanaume nani? Ilibidi aweke wazi kwa familia yake. Ikaja kugundulika ni huyo mtumishi. Mtumishi wa Mungu amezaa nje ya ndoa yake. Watumishi wenzake walipopata taarifa wakamsogelea kuulizana na yeye ilikuweje. Ndio maana tunasema ndugu zangu, ajizaniaye kuwa amesimama angalie asije akaanguka. Alikuwa na maneno ya kujitetea. Akawaambia watumishi wenzake kwamba ni kweli hiyo mimba ni mimi nimempa huyo mwanamke, lakini nimefanya hivyo kwa sababu sijazaa mtoto wa kiume. Nikawa natafuta labda ninaweza nikapata hata nje huko mtoto wa kiume. Hivi kweli Mungu atakubaliana nawe katika ujinga wa namna hiyo? Bwana Yesu atuhurumie sana. Maana anayekupa kuzaa ni Mungu. Na kama umepata nafasi ukaoa mke wako ukazaa watoto wa jinsia moja, inabidi umshukuru Mungu. Maana wapo wameingia katika ndoa hawajafanikisha hata kupata mtoto mmoja. Na wao wafanyeje? Watoke katika uwepo wa Mungu waende zao wajivuruge na mambo mengine, wabahatishe na wao. Kwa hiyo Mungu aonaye sirini hauwezi kumficha jambo lolote. Na ndio maana anasema kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Ni wapi umeangukia? Wengine wameangukia katika mauaji. Ni watumishi lakini ni wauaji. Nakumbuka kakaangu alikuwa akiishi Mwanza pale. Kutoka kambini alikuwa anafanya huduma kwenye kanisa mojawapo pale Mwanza. Lakini kilichotokea pale, yule mtumishi mchungaji, kuna Mkristo mwingine ambaye alikuwa ni mkimbizi akafika kule, akawa anaabudu kwenye lile kanisa. Sasa huyo alikuwa na ndugu yake hapa Marekani. Wakati anaishi huko Mwanza, akawa na wazo la kumsaidia kaka yake pesa kwa ajili ya ujenzi, atafute sehemu ajenge na mambo mengine ya kibiashara. Sasa alipoanza kumtumia kaka yake pesa, Yeye kwa mafikirio akaona mimi nimefikia hapa kwa mchungaji, alikuwa akiishi kwa mchungaji. Akatengeneza yale mazingira ya uaminifu kabisa. Akasema hizi pesa si niko kwa mtumishi mchungaji, mimi siwezi kuzihifadhi, ngoja nimpe, wakati nitakapozihitaji kwa matumizi yangu nitaenda nimuombe anipe. Akafanya hivyo, akamkabidhi mchungaji mzigo wote wa pesa alizokuwa ametumiwa. Akamwambia kwamba baadaye nitazihitaji kwa matumizi ambayo yapo, hakuna shida. Kilichotokea wakati anafikiria aanze sasa mchakato wa ujenzi, anunue sehemu ya kujenga na mambo mengine, akafika kwa mchungaji kumwambia kwamba mchungaji, nahitaji zile pesa kwa ajili ya matumizi husika. Mchungaji akamwambia sawa, haina shida, nitakupa. Sasa haijulikani kama mchungaji alikuwa na hizo pesa au alikuwa ameshazitumia. Kilichotokea ulikuwa ni uvamizi. Yule kijana pale alipokuwa analala, ina maana ilikuwa tu ni sehemu ambapo ni maeneo mchungaji yeye anahusika. Akamtafutia kachumba pale akawa analala. Alivamiwa usiku, na alivyowaona aliona maskari. Walivyomchukua walimpiga sana, wakawa wanamwambia kwamba wewe ni mwizi, umeiba pesa za mchungaji. Yeye akawa anawaambia tafadhalini mnisikie basi nieleze kama kuna taarifa yoyote ambayo mmepewa kwamba mimi nimeiba. Hawakutaka kumsikiliza, lakini akawa analia kwa yale maumivu ya kipigo, na akawa anajieleza kwamba kama mmeambiwa mimi nimeiba pesa za mchungaji, hapana, mimi ndo nimewekeza kwa mchungaji, nimempa pesa zangu. Kati ya wale maaskari mmoja akawa ameambia wenzake kwamba tuache kwanza kumpiga, tumsikilize, tumpe nafasi. Lakini tayari alikuwa ameshapigwa sana. Alipojieleza wao walishampiga sana, lakini yule aliyesisitiza wenzake wamsikilize, yeye sasa ndo akafanya zile mbinu za kumtoa katika yale mazingira. Wameshajua ukweli, lakini hapakukuwa namna tena ya kufanya. Kama walipewa pesa na mchungaji haijulikani, lakini kwa mazingira ilionekana mchungaji ndiye aliyekula dili na wale askari. Dada yangu alimpokea huyo kijana, alikuwa hawezi kutembea, kusimama hivi. Walisikia kwenye mlango tu mtu anagonga, wakawa wanamuuliza wewe nani? Akajitambulisha kwa majina, ni mimi fulani. Unatoka wapi muda huu wa usiku? Akawasihi wamfungulie. Kuja kumkuta yani mtu yuko chini tu hivi, hajiwezi. Walichokifanya emergency ya kuangalia kwamba huyu mtu hiki kipigo atakuwa amevujia damu ndani kwa ndani. Wakamsaidia pale kufanya bomba, na kwa kweli damu zilikuwa zimeshaanza kuvujia ndani. Lakini Mungu alimsaidia pamoja na kufuata huduma zingine za dawa, aliendelea vizuri. Lakini aliwapa taarifa, watu wote wakashindwa. Ndiyo mchungaji wao aliyekuwa anawasimamia. Ajizaniaye kuwa amesimama aangalie asije akaanguka. Wewe umeangukia wapi? Watu wengine wameangukia katika umbea. Anaposikia taarifa hawezi kulala. Imekaa ni taabu ndani ya moyo kwamba hii hadi nipashe tu watu. Akose hata hambaga ya kula ni sawa, lakini kutoa taarifa, akipiga simu haijapita atatafuta tena baadaye ili taarifa ifike.
Je, umeangukia katika hali hiyo? Inabidi niitafute nyota. Wewe uliacha wapi hiyo nyota unaenda huko kuitafuta? Unaenda kwa waganga wa jadi, ndo uliacha hiyo nyota yako ukaitafutia huko? Na kama unatambua kwamba nyota yako haipo, hauna tena hiyo nyota, aliyekupa hiyo nyota ni nani? Kwa nini usimwambie yeye ili akurudishie kama unafikiri kwamba imetolewa? Bwana Yesu atuhurumie. Lakini pia wapo watu wengine wameangukia ulevi. Yaani yeye na pombe jamani, ni hatari sana. Asipolewa hajaona kama maisha yapo. Lakini akipata hiyo pombe akilewa tu basi, kile kizunguzungu kile tu, anaona ndiyo maisha hayo. Jamani, tuangalie muda wetu. Maana kunapokucha haujui jinsi hiyo siku itakavyokuwa. Mungu anatupenda sana na ndiyo maana hajaacha kutufikishia maneno ya kutuhatarisha au kututahadharisha. Lakini sisi katika maisha haya tulionayo hapa chini ya jua tunafikiri kwamba hapa tumefika na ndiyo basi. Jamani, yapo maisha baada ya kufa. Na hayo maisha baada ya kufa yanatengenezwa ukiwa hai. Unaweza ukayafanya hayo maisha ya baadaye yawe mazuri au yawe mabaya. Lakini siamini kama yupo mtu ambaye anatamani kuwa na maisha mabaya, hata kama ni haya haya tulionayo. Kila mtu anatamani kuwa na maisha mazuri. Mimi sijui kama atakuwepo atakayesema kwamba mimi nataka haya tu liwe mazuri na maisha mazuri, lakini ya baadaye niwe na maisha mabaya. Kila mtu atasema nataka pia hapo mbeleni niwe na maisha mabaya, mazuri. Sasa unatakiwa kuyatengeneza hayo maisha yako kabla haujafika katika mauti. Na haya mambo tunayoyazungumza haya ndiyo mambo ambayo tunayaona ni madogo madogo, lakini yatatufanya wengi kuharibikiwa hapo mbeleni. Mtu anapolewa, kuna watu akilewa ndo anakuwa mharibifu, lakini asipokunywa na kulewa ni mtu mtaratibu sana. Kwenye familia yangu nilikuwa na kaka yangu mmoja, ukimwona hajanywa chochote, hata uchungaji unaweza ukampa, utasema huyu atakuwa mchungaji. Lakini akinywa, akianza kupata kizunguzungu, majirani wanaharibikiwa. Alikuwa anavunja hadi manyumba, anavunja. Kama ni jiko huko, anavunja jiko. Pombe ikiisha, ukimwambia bwana wewe umeshaharibu vitu vingi hapa, anasikia aibu, hata wiki nzima hatoki nje. Kwa hiyo mambo yasiyokuwa na faida, mambo yanayoleta hasara ni mambo ya kuepukana nayo, ili utengeneze mazingira yako yaliyo safi mbele za Mungu na mbele za watu unaoishi nao. Bwana Yesu atukuzwe. Wengine ni wanafiki, wameangukia katika hali ya unafiki. Anazungumza na wewe kwa macho, unashuhudia kwamba huyu ndugu kabisa, lakini yaliyojaa moyoni mwake anatamani hata upitiwe na mambo mabaya. Mungu hataki mtu mnafiki. Na ndiyo maana amewaambia Mafarisayo, ole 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 waandishi na Mafarisayo wanafiki. Na unapoambiwa ole, ina maana wewe unatakiwa laana, ni laana, umelaaniwa. Kwa hiyo tuepukane na haya mambo. Kama unajitambua wewe kwamba mimi kweli kweli nimeangukia katika haya mambo, neno la Bwana linataka Tufanye hatua ya kufikiri upya, ukumbuke ni wapi ulikoanguka ukatubu. Watu wengine uchoyo, kumbe uchoyo nao ni katika mambo haya ambayo Mungu hayapendi. Mungu amekufungulia milango, umebarikiwa vya kutosha. Wapo watu wahitaji, lakini huwezi kuufungua mkono wako ukawasaidia na hao watu maskini. Unadiriki hata kuvitupa vitu ambavyo unaweza ukawasaidia watu wasiojiweza, lakini moyo wako umejaa uchoyo, hautaki kuwapa watu wengine, imradi sifa yako kwamba una uwezo, una vitu vingi. Bwana Yesu atusamehe sana. Na wengine majivuno, kiburi, wengine wanakuwa watu wanaochonganishana tu, na mambo mengine mabaya ambayo yanafanana na hayo. Ni maeneo ambako watu wengi wameangukia huko. Neno la Bwana siku ya leo linakuambia kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ili uanze upya na yeye. Maana umesimama na unajulikana wewe ni mtumishi wa Mungu ukifanya huduma mbalimbali, lakini bado Mungu yule yule unayemtumikia anakuambia kwamba kumbuka ni wapi ulikoanguka upate kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika neema tu ambayo Mungu amesimama kutuambia neno lake hili kwa siku ya leo. Kwa sababu ya upendo wake wa ajabu, ndiyo maana anakuja kutukumbusha ili tuweze kujitambua. Tuchunguze chunguze njia zetu, tuangalie kama anavyozungumza kwenye kitabu kile cha Hagai, ile sura ya kwanza mstari wa 7, anasema tuzitafakari njia zetu. Je, wewe unatafakari njia zako ziko namna gani? Je, unaenenda kama Mungu anavyotaka au umeanguka? Mungu anataka ukumbuke pale ulikoangukia ukatubu. Mara nyingi watu ambao wanaishi huko nje, ambao tunawaita wapagani, ambao hawajamjua Mungu, hawajaokoka, wanapokutana na Mungu, wengine kama ni wachawi na watu wa mazingaombo mbalimbali, utakuta wengine kwa maamuzi ya ndani kabisa wanaleta vitu vyao kanisani viunguzwe, na vinaunguzwa kwa moto. Lakini wewe umesimama ukijizania kwamba uko vizuri. Wengine tatu zimejaa. Je, ni kitu ambacho kinaweza kikafanya tu ukose ufalme wa Mungu? Wengine mambo ya kuigaiga, na haswa vijana. Tujiangalie ili tutengeneze maisha yetu ya baadaye katika mazingira mazuri. Jambo kubwa katika somo hili ni kutubu na kumrudia Mungu. Uamue kugeuka, kuacha njia zote hizo mbaya zinazokuzunguka hadi sasa, ili ugeukie Mungu aliyekuita na kuenenda kwake sawasawa na mapenzi yake. Ukiangalia kwenye Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 14, Mungu alikuwa akizungumza na watu wake, taifa la Israeli. Ikiwa watu wangu niliowaita kwa jina langu, walioitwa kwa jina langu, watakubali kutubu na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni. Hadi anawapa matumaini ya kuiponya nchi, kwa sababu watu wameamua kubadilika. Lakini usipobadilika, Mungu atakuja na maangamizi kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo neno hili ambalo Mungu ametaka leo aongee na sisi, likae nasi daima, litusaidie na kutubadilisha maisha yetu. Na Bwana atubariki. Amen.